Now cross over to Uasin Gishu County, where reporter Mercy Kandie spent the day with some of the families still waiting for information on their kin.
Mzee Sirikwa looks keenly at the newspaper. The information in the papers is very important to him. He is particularly interested with the details on the Somalia Saturday attack. And as he flips through the pages, a few meters away, his wife can't stop looking at her phone. It's been in her hand since Saturday. It's from this phone that they expect to receive information on the fate of their son. It's 5 days now since they heard from their loved ones.
Hakuna kulala usiku, wageni wanaingia, mchana wanaingia, asubuhi wanaingia wakitoka.
It's cold in Nandi County and the rainy season is here, but that doesn't deter friends and family from visiting and sitting as they wait with the family.
Situjulishwe mapema, sababu sasa tuko kwa nyumba, kwa boma tu, hatuelewi kwamba tutapanga mazishi namna gani. Watu wanakuja, wengine wanataka kutusaidia, lakini sasa hatuelewi kama tutasaidika namna gani, sababu hatujui hata tutapanga itakuwa lini, ama mtoto wetu kabisa ako bado still ako missing, na wale wengine wenye nasikia bado hawajapatikana mpaka sasa hii.
Minds here wonder. The turmoil on Kisorio's mind is evident from his expression, and he states that everything at their home is at a standstill as they wait for the news of his 22-year-old brother Wesley Kimeli.
Na mandugu zangu wengine na matatu zangu wako nyumbani, wanastahili warudi kazini, lakini hakuna sasa vile mtu anaweza rudi kazini, na tunajua tuko kuna kitu imefanyika na tunajua ndugu yetu ako ndani, na mpaka saa hii hakuna vile wanaweza rudi kazini, sababu hata yeye mwenyewe hawezi enda kufanya kazi, watoto hawezi enda kusoma. Sisi ni kulia tu kwa boma.
This is one of the several families in Nandi and Uasin Gishu counties that are still waiting. Families here say they have submitted their details to the Department of Defense. But as of Tuesday evening, none of the families we visited had been called with information on their sons. With so little information here, hope is what these families grasp onto until the wait is finally over. Mercy Kandie, KTN News, Nandi County.